Ya Rabbi, nakuomba ikiwa matatizo niliyokuwa nayo au maradhi niliyokuwa nayo au mitihani niliyokuwa nayo yanatokana na majini au binadamu, hakika hao wote ni viumbe wako, na wewe peke yako ndiye uwezo wenye kuweza usiyewezwa wala usiyehitaji kuwezeshwa, na ndiye mjuzi mwenye kujua yale ambayo hayakuwa yakawa na yatakayokuwa, na hayo ambayo hayakuwa lau yangekuwa vipi yangekuwa, wewe Allah unajua.
Ya Rabbi, nakuomba ikiwa matatizo niliyokuwa nayo au maradhi niliyokuwa nayo au mitihani niliyokuwa nayo yanatokana na majini au binadamu, hakika hao wote ni viumbe wako, na wewe peke yako ndiye uwezo wenye kuweza usiyewezwa wala usiyehitaji kuwezeshwa, na ndiye mjuzi mwenye kujua yale ambayo hayakuwa yakawa na yatakayokuwa, na hayo ambayo hayakuwa yangekuwa vipi yangekuwa, wewe Allah unajua.
Ya Rabbi, ulikwishajua kwamba tutakaa hapa na tutakuomba mpaka idadi ya matamshi ambayo yatatamkwa na ndimi zetu, hilo ulikwishalijua, na huo ndiyo utukufu wako na uwezo wako na ujuzi wako.
Ya Rabbi, ulishajua kwamba tutakaa hapa na tutakuomba mpaka idadi ya matamshi ambayo yatatamkwa na ndimi zetu, hilo ulishalijua, na huo utukufu wako na ujuzi wako.
Ya Rabbi, ikiwa matatizo, shida, mitihani, maradhi niliyokuwa nayo yanatokana na kadari yako, basi Allah, wewe ni Rahim na ni Karim, mwenye huruma na msikivu, uliyetangaza tangazo la wazi wazi kwa kusema niombeni nitakujibuni.
Ya Rabbi, ikiwa matatizo, shida, mitihani, maradhi yanatokana na kadari yako, basi Allah, wewe ni Rahim na ni Karim, mwenye huruma na msikivu, uliyetangaza kwa kusema niombeni nitakujibuni.
Na sisi Allah, mikono tumenyanyua, tuyatakayo wayajua.
Na sisi Allah, mikono tumenyanyua, tuyatakayo wayajua.
Ya Rabbi, tuondoshe maradhi, tuondoshe mitihani, tuondoshe mabalaa, tuondoshe nuksi, tuondoshe mikosi, tuondoshe magundu, tuondoshe vifungo kwa haki ya jina lako, kwa haki ya jina lako Al-Fattahu, ewe mwenye kufungua, ewe mwenye kumiliki funguo.
Ya Rabbi, tuondoshe maradhi, tuondoshe mitihani, tuondoshe mabalaa, tuondoshe nuksi, tuondoshe mikosi, tuondoshe magundu, tuondoshe vifungo kwa haki ya jina lako, kwa haki ya jina lako Al-Fattahu, ewe mwenye kufungua, ewe mwenye kumiliki funguo.
Ya Rabbi, sisi tuna maradhi, funguo ziko kwako.
Ya Rabbi, sisi tuna maradhi, funguo ziko kwako.
Ya Rabbi, sisi tumefungwa, funguo ziko kwako.
Ya Rabbi, sisi tumefungwa, funguo ziko kwako.
Ya Rabbi, sisi tuna mahitaji, mambo yetu yamefungika, na wewe ndiye mmiliki wa funguo.
Ya Rabbi, sisi tuna mahitaji, Na wewe ndio mmiliki wa funguo.
Ya Rabbi, tufungue kwa funguo zako, ewe Mwenyezi Mungu, kwa haki ya jina lako Ar-Razzaqu, mwenye kuruzuku, mwenye kumiliki riziki, tunakuomba Allah, riziki mbele yetu, riziki nyuma ya migongo yetu, riziki kulia kwetu, riziki kushoto kwetu, riziki juu yetu, riziki chini yetu, na baraka katika kila kona ya riziki zetu.
Ya Rabbi, tufungue kwa funguo zako. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa haki ya jina lako Ar-Razzaqu, mwenye kuruzuku, mwenye kumiliki riziki, tunakuomba Allah, riziki mbele yetu, riziki nyuma ya migongo yetu, riziki kulia kwetu, riziki kushoto kwetu, riziki juu yetu, riziki chini yetu, na baraka katika kila kona ya riziki zetu.
Ya Rabbi, ikiwa riziki zetu ziko mbinguni, Allah tuteremshie ardhini, na ikiwa ziko chini ya ardhi, Ya Rabbi zilete juu ya ardhi, na ikiwa ziko mbali, Ya Rabbi zilete karibu, na ikiwa ni chache, Ya Rabbi zifanye kuwa nyingi, na ikiwa ni ngumu, Ya Rabbi zifanye kuwa nyepesi.
Ya Rabbi, ikiwa riziki zetu ziko mbinguni, Allah tuteremshie, na ikiwa ziko chini ya ardhi, zilete juu ya ardhi, na ikiwa ziko mbali, Ya Rabbi zilete karibu, na ikiwa ni chache, Ya Rabbi na ikiwa ni ngumu, Ya Rabbi zifanye kuwa nyepesi.
Ya Rabbi, huenda makosa yetu yakawa ni sababu ya sisi ya kupatwa na mitihani na maradhi na vifungo na mabalaa, lakini Allah, wewe ni msamehevu na unapenda kusamehe.
Ya Rabbi, huenda makosa yetu yakawa sababu ya sisi ya kupatwa na mitihani na maradhi na vifungo na mabalaa, lakini Allah, wewe ni msamehevu na unapenda kusamehe.
Ya Rabbi, tusamehe sisi, na usiangalie wingi wa makosa yetu ikawa ni sababu yawe Allah kuto kujibu dua zetu.
Ya Rabbi, tusamehe sisi, na usiangalie wingi wa makosa yetu kuto kujibu dua zetu.
Ya Rabbi, twakuomba angalia walau uchache wa mema yetu, hayo uyafanye kuwa sababu yawe Allah kutujibu dua zetu.
Ya Rabbi, tunakuomba angalia walau uchache wa mema yetu, hayo uyafanye kuwa sababu ya wewe Allah kutujibu dua zetu.
Ikiwa hayo hayawezi kuwa sababu Allah, basi angalia uchache wa mema ya wazazi wetu na iwe sababu ya wewe Allah kutujibu dua zetu.
Ikiwa hayo
Ikiwa ya Rabbi hilo haliwezi kwa sababu, basi twakuomba tena Allah, angalia uchache wa mema ya mashehe zetu na iwe asbabi ya wewe Allah kutujibu dua zetu. Ikiwa na hilo haliwezi kuwa sababu, ya Rabbi twakuomba angalia katika mema ya masahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe asbabi ya wewe Allah kutujibu dua zetu. Ya Rabbi, ikiwa milango hiyo yote haiwezi kuwa sababu, Allah tunaamini kupitia mlango huu huenda wewe Allah ukatusikiliza na ukatujibu dua zetu. Ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako uliotuweka juu ya ardhi yako, uliotuweka chini ya mbingu zako, uliotuweka katikati ya rehema zako, ya Rabbi, hukutuweka hivi hivi, bali umetushushia kiongozi, umetuwekea kiongozi, tena ni kipenzi chako. Ya Rabbi, hakika kwanza tunakushukuru kwa kutujalia sisi kwa udhaifu wetu huu, lakini ukatupa fadhila kubwa za kuwa ndani ya umma wa kipenzi chako. Alhamdulillah, radina billahi rabba, radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammad sallallahu alayhi wasallama nabia wa rasula. Allah, kwanza tumeridhia kuwa wewe ndiye Mola wetu na tunafurahia kuwa wewe ndiye Mola wetu, na tumeridhia kuwa Uislamu ndio dini yetu, na tumeridhia mtume wako kuwa ni mtume wetu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa fadhila kama ulivyotufadhilisha sisi kutujalia kuwa ndani ya umma wa kipenzi chako. Ya Rabbi, ni fadhila kubwa sana hizo ambazo hukuwapo aliyepita kabla yetu, lakini sisi umetupa. Basi Allah, twakuomba nuru uliyoitumia kutufadhilisha kuwa ndani ya umma wa kipenzi chako, basi yeye kipenzi chako awe sababu ya wewe kutujibu dua zetu. Ya Rabbi, kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ni sababu ya wewe kutujibu dua zetu. Tuondolee maradhi, tuondolee umaskini, tuondolee fitina, tuondolee kuchukiana, tuondolee kufitinishwa makazini, tuondolee fitina katika kazi, na utupandishe daraja na vyeo katika kazi zetu, na utuzidishie katika kazi ni kheri na sisi, na utufungue katika vipato vya kibiashara. Ya Rabbi, baada ya ajira tulizoajiriwa, tunaomba na biashara tunazozimiliki kwa mikono yetu, tunazozimiliki kwa mikono yetu, tunazozimiliki kwa mikono yetu. Ya Rabbi, Mola wetu mlezi, twakuomba ya Rabbi, Mola wetu mlezi, sisi tuna madhambi mengi, lakini Allah, rehema zako ni nyingi zaidi kuliko dhambi zetu. Ya Rabbi, sisi tuna makosa mengi, lakini Allah, huruma yako ni kubwa kuliko makosa yetu. Basi Allah, tusamehe katika maisha ya dunia na akhera, sisi na wazazi wetu, sisi na vizazi vyetu, sisi na wazazi wa wazazi wetu, sisi na koo zetu, sisi na jamii ya Waislamu wote, tusamehe ya Rabbi, tuliokuwa hai na waliotangulia katika waumini, tusamehe katika maisha ya dunia na maisha ya akhera, na wale ambao hawajabahatika kupata neema ya Uislamu, ya Rabbi, waoneshe haki wewe waweze kuifuata na batili waweze kuiepuka. Allah, usiwafishe hao ya Rabbi, usiwachukue roho zao ila wawe ni Waislamu, ili wapate na neema zako za akhera.